Lakini sisi kama viongozi tujiepushe sana kutengeneza fitina na majungu dhidi ya watumishi wenye uwezo, kwa sababu fitina na majungu zitaishia hapa hapa duniani, na kila mmoja wetu akumbuke kwamba dunia hii tunapita. Tutakuwa na dhamana kubwa tunayoibeba kesho kama tutatumika kuwakandamiza watumishi wenye sifa, wenye uwezo na kuwatengenezea majungu na fitina, maneno ya uongo kwa viongozi ili wasipate nafasi katika baadhi ya maeneo. Nimeyakuta haya huko nilikotoka. Kwa hiyo niwaombe kama viongozi tusitengeneze fitina na majungu dhidi ya watendaji wazuri wa serikali ambao wao ndio msingi wa kusimama kwa serikali, ndio msingi wanaisaidia serikali hii kusimama, na bila wao pengine katika maeneo yetu tusingeliweza kufanya vizuri. Na pengine hao ambao tumekuwa tukiwasema vibaya wakiondoka katika nafasi zile, tunakiri kabisa maeneo yetu hayaendi vizuri, utendaji wetu unadorora. Kwa hiyo tutumie nafasi tulizonazo ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kama viongozi katika maeneo yetu, pale ambapo tunahitaji kufanya pengine kukaimisha watu katika eneo, basi tulete wale wenye sifa. Pale ambapo tunahitaji kuwateua watu kwenye baadhi ya maeneo, tulete wale wenye sifa. Tupunguze fitina, majungu na kuwavuta shati na kuwakatisha tamaa watendaji wazuri wa serikali, watumishi wazuri ambao wamekuwa wakichapa kazi. Hali hii imewakatisha tamaa Watanzania wengi. Tukielekea miaka 60 ya uhuru wetu, wapo watumishi wengi wamesononeka ambao walitoa jasho na machozi katika utendaji wa serikali kwa kipindi kirefu, miaka 40, miaka 35, miaka 50 wakihudumu katika serikali mbalimbali, toka serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne na hii awamu ya tano na awamu ya sita. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatenda haki, tutende haki. Na sisi kama viongozi ambao tunahusika moja kwa moja katika kuandaa watu na kuwaleta katika nafasi hizi za mapendekezo ili tuweze kuwateua kwenye baadhi ya maeneo, tuhakikishe tunatenda haki. Na kila mmoja wetu ajue dunia hii ni dunia ya kupita, na kazi hizi ni kazi za kupita tu. Hakuna yoyote kati yetu atakayedumu katika kazi hizi miaka 100, miaka 50, hayupo. Hayupo. Leo upo, kesho haupo. Lakini ujue kwamba kila mmoja wetu ajiandae. Ajiandae kwa sababu kesho sisi ni wastaafu watarajiwa. Sisi sote ni wastaafu watarajiwa. Hakuna ambaye atadumu katika kazi hizi milele akazidisha umri wa kustaafu kazini na akaendelea kuongezewa tu akawepo tu kazini. Hayupo. Sote sisi ni wastaafu watarajiwa. Kwa hiyo tukitenda haki kwa watumishi wenzetu, tukatenda haki kwa wananchi, tunaporudi katika jamii, jamii itatupokea vizuri. Kwa sababu tu kwamba tumetenda haki. Hakuna yoyote miongoni mwetu atakayelalamika kwamba mimi nilionewa wakati fulani. Kwa hiyo nichukue fursa hii, mkuu wetu wa wilaya ya Maswa, sijasema haya yako Maswa. Ninapozungumza nazungumza nchi nzima. Natumia jukwaa hili sasa kama waziri wa utumishi na utawala bora kuwataka viongozi wote wa kuteuliwa na kuchaguliwa, wale wenye dhamana ya kuhakikisha kwamba wanatuletea taarifa za watumishi ili tuweze kuwapandisha madaraja, lakini kuwapandisha vyeo vyao katika nafasi mbalimbali za kiutumishi. Kama waziri wa utumishi, ninawaomba tutende haki. Kila mmoja wetu atende haki, na Mwenyezi Mungu atatulipa kutokana na haki tunayoitenda. Na kila mmoja wetu atambue kwamba kazi hizi ni za muda tu. Kazi hizi ni za muda mfupi, kwa sababu maisha yetu ni mafupi sana. Kila mmoja wetu alitambue hili. Kwa hiyo ni jukumu hili niwaombe kila mmoja alibebe, ili tuwatendee haki watumishi wa umma wanaofanya kazi usiku na mchana kuhakikisha taifa hili linasonga mbele. Ndio maana yangu. Tuwatendee haki wazalendo wa kweli wa taifa hili. Tunao katika maofisi yetu, lakini tumekuwa tukiwavuta mashati kwa sababu pengine hawana mtu wa kuwasaidia katika maeneo mbalimbali. Au nadanganya jamani? Wapo ambao wenye uwezo, lakini kwa sababu pengine hawana mtu wa kuwasemea. Lakini tukawatumia wengine ambao hawana uwezo, lakini kwa sababu ni marafiki zetu, lakini uwezo hawana, na sisi tunajua hawana uwezo, ndio tukawatumia wale sasa tukawapandisha madaraja na kuwapandisha vyeo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wa umma tulizingatie hili.
Tusitumie urafiki katika upandishwaji wa vyeo. Tuhakikishe tumeweka watu wenye sifa kweli kweli, ili waende wakasaidie katika utendaji na kunyanyua hali za wananchi wetu katika maeneo yetu. Sasa mimi hapa nataka niseme kwamba tuhakikishe tunatumia kigezo cha kujiridhisha uwezo wa mtu. Tusipandishe mtu daraja la kuteuliwa kwenye nafasi fulani, haya ambayo mnaotuletea kwa kigezo cha urafiki au kwa kigezo cha mipango. Tutumie nafasi kuangalia mtu mwenye uwezo. Lakini pia tusitumike sisi kama viongozi kuwakandamiza watumishi wenye sifa, kwa sababu wapo watumishi wenye sifa nchi hii katika kipindi chote cha uhuru mpaka leo ambao walikuwa na uwezo mkubwa, lakini hatukuweza kuwapa nafasi nzuri za kuongoza katika maeneo yetu kwa sababu tu wale wasimamizi katika maeneo yale wamekuwa wakitoa taarifa zisizo sahihi na kuwafanya watumishi wale wenye sifa waandamizi, wengine maprincipal kutopanda katika nafasi mbalimbali ambazo zimekusudiwa. Tumekuwa tukipeleka marafiki zetu ambao ndio tunawapendekeza kwenye baadhi ya nafasi. Hali hii inaonyesha sana wazalendo wa kweli ambao wachapakazi kwenye maeneo yetu. Haya nimeyakuta kwenye baadhi ya wilaya huko mkoa wa Mara nilikokuwa, baadhi ya watumishi wamekuwa wakilalamika. Wamekuwa wakilalamika kwamba kuna nafasi kadhaa wao walikuwa waandamizi lakini wamechukuliwa watu wengine. Sasa hii si jambo zuri. Linawanyong'onyesha watumishi wenye sifa.
Mimi binafsi nichukue nafasi hii kusema kweli, mazungumzo ya kiutumishi yameniingia sana, na kama sehemu nitagundua kuna huo uonevu wa njia moja au nyingine, nitakwenda kuusimamia, kwa sababu natambua kwa kiasi gani katika utumishi wa kazi mtu ukimuonea hivyo, jinsi ambavyo unamvunja moyo, ambapo nchi yetu angeweza kuitoa katika hatua moja kuipeleka hatua nyingine, aidha kiuchumi, hata kiupendo. Kwa kweli mimi ameniingia sana, na nitawasimamia wote walioko chini yangu kwa upande wa mambo ya kiutumishi, nitakwenda kutekeleza.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.